Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni takriban kilomita zisizopungua 1400 kutoka Dar es Salaam mpaka mkoani Kagera, na hapa ni Bukoba, na huu ni uwanja wa Kaitaba ambao utakwenda kutumika katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Wananchi karata yao ya kwanza watakwenda kuitupa hapa dhidi ya Kagera Sugar ambao ni wenyeji, wametoka kupoteza mchezo wao wa kwanza katika uwanja huu dhidi ya Singida Black Star. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu na PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa ya kubashiri. Shinda gari, shinda pesa taslim kwa kujiunga na familia kwa kuandika pmbet.co.tz. Bwana, huu ni uwanja na kama ambavyo unajionea pichi iko vizuri na inaendelea kuwekwa sawa kuelekea mchezo wa tarehe 29 majira ya saa 1 usiku hapa hapa. Ni mchezo ambao unakwenda kuwakutanisha mabingwa wa mara 30 wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC msimu huu, na ni mchezo wao wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar ambao itakuwa ni karata yao ya pili katika uwanja wao pia wa nyumbani, lakini pia na msimu huu. Na hapa kama ambavyo unaona hali ilivyo, hali ni nzuri, pichi inaruhusu, pichi ipo tayari kwenda kushuhudia wanaume 22 ambao watakwenda kupepetana hapa katika dakika zile 90, na kila mmoja akitamani kuona anapata alama tatu. Kumbuka Kagera ameshacheza mchezo mmoja na hana alama yoyote. Kumbuka Young Africans nao wanahitaji walau alama tatu za kwanza msimu huu kutokana na kile ambacho kinaonekana msimu huu kuwa wa moto kwa mtani wake Simba Sports Club ambao tayari ameshacheza michezo miwili katika ardhi yake ya nyumbani katika uwanja ambao anaotumia kwa sasa, uwanja wa KMC Complex, na kuweza kufanikiwa kupata alama zote 6 na magoli 7. Hivyo ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kuona nini ambacho kitakwenda kutokea. Na ukitazama magoli, ukitazama taa, ukitazama pichi, inakuonesha ipo katika utimamu wa hali gani kuelekea katika mchezo huu ambao unasubiriwa haswa na mashabiki wa Yanga kuona msimu huu watakwenda kuanza vipi baada ya kile ambacho wamekiona katika michuano ya kimataifa katika raundi ya kwanza, takribani magoli 10 katika michezo miwili dhidi ya Vital'O ya nchini Burundi katika ile hatua ya awali ambayo wananchi walicheza michezo yote katika ardhi ya nyumbani, lakini mchezo wa kwanza wakitika kama mchezo wao wa ugenini ambao ulichezwa pale pale Chamazi Complex, ambao wao Vital'O waliamua kutumia uwanja wa Chamazi kama uwanja wao wa nyumbani. Sasa wanarejesha majeshi yao katika ligi kuu ya NBC kuweza kutetea taji hili ambalo walilipata msimu uliopita, msimu wa mwaka 2023 2024 kwa kuweza kupata mara tatu mfululizo taji hili la NBC. Lakini pia msimu huu wakianza vizuri pia kwa kuweza kurejesha ile ngao ya jamii ambao waliikosa msimu uliopita ambao ilichukuliwa na mtani wao Simba Sports Club pale katika uwanja wa CCM Mkwakwani mkoani Tanga kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Lakini msimu huu wakaweza kuirejesha kwa kuweza kushinda kwa idadi ya magoli 4-1 dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa hatua ya fainali, ambapo safari yao mpaka kufika fainali waliweza kuianza dhidi ya mnyama Simba Sports Club katika hatua ya nusu fainali na kuweza kushinda kwa goli 1-0, goli la Maxi Mpia Nzengeli. Nini kitakwenda kutokea katika mchezo huu? Nipo hapa kukujulisha kila ambacho kitaenda kutokea kuanzia siku hii ya leo. Nimeshafika hapa kwa ajili ya ripoti za PMTV kuweza kukuonesha wana Kagera, wana Bukoba wanazungumza nini, lakini pia wananchi watakuja kufanya nini katika mchezo huu. Lakini si hivyo tu, hata Kagera Sugar nao ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikiipa changamoto Young Africans haswa katika uwanja huu wa nyumbani. Endelea kufuatilia PMTV. Mimi naitwa Muhsin Kimonje. Asante kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine tena.